Na hela nyingi leo. Mimi hata chumba cha shilingi 60,000 70 nalipa tu.
Oh my God.
Kwa upande wa wanawake hayupo kabisa.
Mimi kujilazimisha mwanaume siwezi.
Naima, kwani shida nini? Una matatizo gani?
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Nitafutie nyumba niame.
Mtoto wa Kiarabu. Yaani ni mzuri yule mtoto, nataka nioe, niwakomeshe pale mtaani.
Mtoto wa Kiarabu?
Unatakiwa utoe cherete.
Yaani nionge.
Yaani unakuwa kama buzi.
Oya, toa hela kwanza, toa hela kabisa. Toa hela kabisa, oya.
Ngoja nishike naye.
Shuka naye bora kama.
Naona unapata shida sana kuhusu chakula. Kwani usiona niachia mimi hela na kupikia, ukirudi unakuja kula.
Wewe uliongea naye nini? Uliongea naye nini?
Hakuna zaidi ya salamu tu.
Wewe sasa hivi una sifa nzuri nyingine ya kwamba wewe ni mshonaji mzuri sana wa wake za watu. Mambo vipi mwanangu?
Shwari, inakuwaje?
Oya, nilikuwa namuulizia dogo mmoja hivi yule mfupi ana rasta mweusi.
Huyu short huyu?
Mwanangu hadharani hadharani.
Kazi. Kazi. Njoo baba.
Ya huyo hapo.
Oya, mgeni wako.
Mwanangu ndio nimekuja kuchukua simu.
Ngoja kwanza ndugu yangu, naomba kwanza. Kaa nayo kwanza nikwambie kitu. Mimi baada ya kukaa kaa pale uliponiacha pale, nimeibiwa ile simu, nililala.
Unasemaje wewe?
Nililala, nimeibiwa simu pale.
Wewe, mbona unataka kuleta biashara mbovu sasa?
Ah, sio mbovu, shahidi huyu hapa. Mimi nililala pale kwenye benchi pale.
Shahidi wapi? Kwa nini wakati nakupa simu yangu mimi nikupa na huyu hapa wewe?
Kazi. Wewe simu yake wewe umechukua?
Kanipa mimi simu.
Oya, oya, biashara kama hizo sikuelewi.
Sasa mimi bahati mbaya simu nimeibiwa kweli brother.
Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi?
Tizo, Tizo, subiri basi kwanza.
Oya, simu yangu iko wapi?
Naomba nisikie.
Tizo, subiri kwanza, hebu mwachie kwanza.
Nimwachie kivipi sasa?
Mwachie basi kwanza ili tuelewane kwanza.
Wewe nimwachie kivipi?
Nisikilize basi.
Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe mshenzi tu, alafu biashara za kishenzi nazijua vizuri.
Unanisikia?
Najua brother,
Unajua hivyo?
Mwachie basi kwanza.
najua.
Simu yangu iko wapi?
Simu nimeibiwa, nililala pale kwenye benchi, kuna kwenye ule mti kwenye benchi pale nimeibiwa.
Nitakuzingua. Nitakuzingua. Sijakupa simu, nimekupa simu.
Umenipa sasa.
Sasa unaniletea habari gani sasa?
Wewe simu umechukua ya huyu jamaa?
Umenipa.
Nimempa simu.
Ah, Tizo, Tizo, Tizo.
Wewe unajua wewe na mwenzako mmenizalilisha sana kwenye daladala. Kisha shilingi ngapi?
Ah, ile ilikuwa najua
Tizo, Tizo, mwachie kwanza.
Shilingi ngapi mle?
400.
Simu yangu ya shilingi ngapi?
Unajua hapa mtakuja kujaza kiwingu hapa.
Ile sijui leta shilingi.
Nitakuzingua.
Naomba nisikilize.
Wewe unajua hapa tunaongelea swala la simu.
Tuelewane. Nisikilize, nakuomba niachie, nikwambie kitu.
Nishaelewa kila kitu, mwachie kwanza.
Mimi uwezo wa kulipa mimi sasa hivi simu sina.
Oh.
Na sasa hivi labda nikifanya fanya kazi nitakulipa fidia yako, lakini kama kuna kazi aina yoyote mimi nitaenda kufanya ili nikulipe simu zako. Lakini sasa hivi mimi uwezo wa kupata simu sina.
Wewe uko tayari kufanya kazi yoyote hiyo?
Yoyote mimi anipe nimlipe hela yake.
Uko tayari kufanya kazi?
Nipo tayari. Kweli yani kaka.
Unataka kazi yoyote ili unilipe simu yangu?
Mimi kazi yoyote nitafanya.
Mwanangu, mimi nakupa kazi.
Eh?
Nakupa kazi.
Nipe, mimi nitaenda kufanya angalau tupate hata ile riziki nikulipe.
Nakupa kazi.
Ah, usijali. Kwa sababu mimi pia huwa silali mapema. Na kama nikiwa nimelala mapema unanigongea tu. Mimi nakupa chakula unakula. Au nakaa naangalia TV mpaka muda unarudi. Ukirudi nakupa chakula unakula.
Basi haina shida. Sidhani kama ina shida hiyo. Basi nilikuwa naulizia hivyo vitu tu. Haya, mimi na vingongora vipikiche kidogo kwa muda mrefu nguo zangu ziko chafu.
Kwani usingenipa mimi nikufulie?
Okay. Siku nyingine. Ngoja leo ni kweli.
Siku nyingine usifue basi. Unanipa mimi nakufulia.
Ete.
Alafu ukivaa nguo nyeupe unapendeza.
Ete.
Yaani nzuri kweli. Unakuwa smart.
Haya basi. Sasa acha nipikiche pikiche.
Nije nikusaidie.
Unaweza kuja nisaidia tu.
Unayo. Taelewi.
Jafari, Jafari, nakuonya tena kwa mara nyingine. Wewe sasa hivi ni mchumba wangu. Sitaki unavyozoeana zoeana na hivi visichana vya mtaa kwa mtaa bwana.
Mimi isitoshe sina mazoea na watu wa mtaani. Yaani zaidi nimeenda nimenunua magazeti, tena naenda kusomea nyumbani. Wewe unavyonijua mimi kuna mtu nafahamiana naye hapa? Au Watu tu wanataka kutugombanisha hapa.
Subiri. Hivi huyo baba umemuona hujamuona?
Huyu alopita. Mimi najua sifuatiliagi maisha ya watu.
Lakini anatufuatilia sisi.
Lakini sasa inamhusu nini?
Ndo nashangaa.
Wewe achana naye bwana.
Kwa nini asipite akaendelea na safari zake? Kilichomsimamisha hapo kitu gani?
Achana naye, achana naye.
Tena anatuchungulia.
Yaani siamini kaka kazi kama umefika hapa tena nyumbani.
Uamini vipi na utaamini?
Nakwambia ukweli. Siwema.
Wow, sister.
Bwana sogea bwana.
Wewe.
Wewe matatizo vipi basi uelewi?
Huyo kazi sasa kaka kazi. Weka kwanza hapa.
Itakuwa vizuri.
Bwana. Hapa kwanza mambo yaende.
Sawa sawa.
Umemwona kazi huyu? Huyu ndo mtoto wa kwanza wa baba huyu.
Hivi wewe matatizo una akili kweli wewe? Huyu anaweza kuwa ndugu yetu huyu. Mtu mfupi kakomaa kama hivi anakuwa ndugu yetu. Huyu kama ni kakako upande wa mkeo, sijui kaka yenu huko huko.
Dada, leo unanikana.
Huyu kama ni ndugu yetu toka baba yuko mpaka anakufa. Kwa nini asije msibani? Huyu kwa nini asije msibani?
Ha? Sikiliza. Huyu ameishi hapa toka akiwa mdogo. Wewe ulikuwa mdogo, yeye ndo anakulea huyu.
Kipindi hicho, yani nyumba kabla hata haijajengwa wewe bado upo chekechea, mpaka unaanza la kwanza wewe. Mimi ndo nimekulea wewe.
Huyu alikuwa anaishi wapi? Songea. Lakini wakati huo baba anakufa, yeye alikuwa Somali.
Mfaranyaka.
Huyu dereva wa mabasi, magari yale makubwa yale ya kubeba matera
Mimi naendesha mani zile gari kubwa zile ya makontena yale.
yale. Amerudi hapa anatutafuta, ametutafuta, ametutafuta, ametukosa. Mimi napita stendi tunashangaa mtu huyo anakuja. Wow! Hii naangalia hivi kaka kazi. Sasa Mungu wangu we, kumbe milima haikutani binadamu pale pale tunakutana.
Labda nimuite shangazi au ungekuja na ndugu mkubwa mtu mzima ndo ningekuelewa.
Una
Mnakuja tu wawili mmeokotana huko, mnakuja hapa mnasema nyinyi ndugu, ndugu yake nani?
nakwambiaje? Mimi
Kwanza mnapong'ang'ania huyu ni ndugu. Hivi atalala wapi? Atalala wapi?
nitalala wapi? Mimi nitalala hata sitting room.
Kuna makochi yako vizuri tu. Na hatuwezi kuacha ndugu yetu aende kulala nje wakati nyumba ipo hapa na tumeachiwa ya urithi. Hii inaleta hii ina maana gani?
Huyu kama ni ndugu yake mke wako, wewe unamuita kaka kaka kwa kwenu huko, hapa hakuna.
Si wema tuheshimiane.
Nasema hivi, nampigia simu shangazi.
Na hamna tabia.
Wewe
Sawa, kwani tatizo liko wapi?
Nampigia simu.
Sawa ndio.
Hamwezi kuniambia habari zenu hapa.
mambo gani?
Inaweza tatizo kidogo lakini
Ndugu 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 gani? Ndugu hao ndugu gani?
Usiharibu. Huyu kijana aliovaa t-shirt nyekundu huyu ni nani hapa? Eh? Sijamuona katika area hii yote hii.
Acha kufuatilia mambo ya watu.
Yule si msichana wa mzee Makotikoti? Eh? Yule si msichana wa Makotikoti?
Ndiyo yule binti wa mzee Makotikoti.
Sasa na nishamuona katika area hii anatembea na vijana tofauti tofauti yule.
Acha kufuatilia mambo ya watu bwana.
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi ni mzee wa usalama katika eneo hili lote hili. Na sio hapa tu, katika kikao cha mkoa wa usalama mimi nakaa. Anakaa hapa mkuu wa mkoa, hapa anakaa mkuu wa usalama. Mimi nakaa. Si umeelewa? Sasa mimi lazima nifuatilie hivi vitu.
Wewe yule mjui yule kama mtoto wa mzee Chepe yule.
Yule mjukuu au mjomba wake?
Mjomba wake mzee Chepe.
Kwanza tuondoke, shaniharibia siku. Tenda kumalizana huko kwa tuondoke.
Lakini mimi nafikiri maisha yetu hayamhusu. Hana sababu ya kutufuatilia sisi.
Mwangalie kwanza.
Oya bro. Sema nini, nataka niingie mzigo kidogo pale nikapige pige. Sema sisikie sasa.
Sasa sikiliza. Unataka ukapiga nani?
Nikapiga debe kidogo pale, si unajua maskani.
Sasa sikiliza. Wewe unatakiwa uzoeleke hapa vizuri kabisa. Si ndio bwana?
Lazima hiyo
Kama ulivyokunywa chai asubuhi na mchana njoo unywe ule chakula hapa.
Hiyo haina shida.
Kwa sababu Siwema anatakiwa akuzoee. Kwa hiyo akikuona unapita pita hivi ni tatizo kidogo.
Ndio, mimi nitawahi kurudi hapa.
Sasa cha msingi pia na ili swala la kupiga debe, neno kupiga debe hapa halitakiwi. Si ndio?
Yani hapa wewe niachie mimi. Alafu sasa inabidi niwahi kurudi nikapiga hata gari 3 4 ili tupate mzigo kidogo.
Sawa, wewe nenda tu, lakini maongezi haya yasiwe yanafanyika huko.
Haina shida hiyo.
Sawa. Sawa.
Poa, mida basi.
Sawa.
Poa.
Au si wewe. Kaa kwa mwenzio sasa huko. Tembo. Tausi.
Wewe sio Tausi.
Pokelee. Pokelee Tausi.
Mimi sio Tausi.
Leta nikupokelee.
Mpe Tausi.
Yuko wapi?
Huyo kwa nyuma. Mpe Tausi.
Simuoni sasa.
Umuone wapi?
Sogea basi kwanza mtue.
Nikutue vipi? Ampe Tausi.
Yuko wapi? Yuko wapi? Pokea, pokea, pokea.
Ah. Njoo.
Sasa hapo yake kwa chini. Tulia sasa. Nimeshaelewa kila kitu.
Umeona?
Kila kitu kinachoendelea nishakielewa. Nishaelewa kabisa kabisa.
Yaani ule mzee kwa mtazamo ule hawezi kumwacha mtu usiku.
Umeelewa sijui? Mimi nimeshaelewa kabisa.
Yule ametutazama kwa jicho la tatu.
Umeona aliposimama pale? Alikuwa anaongea. Sema sisi pengine tulikuwa tuoni, lakini alikuwa anaongea anawasiliana na watu wake, labda majini, mizimu.
Anaongea kiroho.
Alafu sisi ndio mbishi sana.
Nimeshaelewa mimi muda.
Kwa unajua hata sielewi mimi leo nitalalaje.
Sasa unasema wewe? Je, huyu mhusika mkuu?
Yaani ndio nafikiria mengi.
Makio ndo kafumwa, kabambwa.
Unajua mimi ninachoona kuandaa vitu vingine kama ndugu na jamaa sio kazi. Sanda na vitu vingine. Ila kwenye kunizika mimi nahisi kama watu watajaa wengi watapata tabu kwenye mazishi.
Sasa mazishi. Mazishi si Shinza hapo.
Sio Shinza, ni Sinza.
Sinza.
Twende mkafanye taratibu za kunizika.
Taratibu za kukuzika wapi? Beba ndoo tuondoke tu. Naye Tausi beba ndoo yako.
Twendeni nyumbani jamani.
Asije akageuza tembo bure akatukuta.
Mama, panda juu mama, panda juu mama, mbona
Sasa nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Vipi? Sasa naomba uende ndani kwa sababu kuna jambo nataka tuzungumze na mwenzio.
Baba, kwani mimi mazungumzo yenu yananihusu nini?
Ni mazungumzo yetu wanaume kwa wanaume tu.
Sawa, nyie endeleeni kuongea, mimi na mambo yangu mengine huko.
Unajua wakati mwingine wanaume wanataka tuzungumze wenyewe kwa wenyewe tu.
Lakini singemwacha
Kelele na wewe, kwani mimi naongea na wewe?
Kwa nini namjibu mwenzio namna hiyo?
Baba, nilikuwa naongea naye huyu. Mimi naongea na wewe, haya yamemhusu.
Hebu nenda ndani. Nimekwambia nenda ndani, tuna mazungumzo.
Nyinyi mmesema huyu mtu ni mgeni. Na mpaka sasa hapa hatumuoni. Amekwenda wapi?
Yule kaomba ruksa. Kasema kwa sababu haujui mji wa Dar es Salaam, atembee tembee angalie mazingira.
Na isitoshe, mimi kaka hajawahi kuniambia kama kuna mtoto mwingine. Huyu mtu katoka wapi? Simjui, simjui, simjui.
Kaka kazi.
Naam.
Bora hivyo shangazi yako.
Shangazi?
Shangazi yako.
Kajalini shangazi. Wow, shangazi. Shangazi wow. Shikamoo. Babu kubwa.
Kaka kazi. Huyo sio babu kubwa. Huyo mjumbe.
Mjumbe. Shangazi za saizi.
Ndo kazi huyo.
Baba gari haijajaa, mbona unataka kutuletea nuksi? Asubuhi yote. Inaondoa. Oya tulia suka. Tumeulete nywa mama. Minazi.
Muda kweli yani.
Umewahi kuniona wapi mimi?
Umenilea mwenyewe?
Wewe mtoto wewe. Sikufahamu mimi wewe.
Yaani umeniacha mdogo sana.
Jamani mimi huyo mtu simjui. Mimi simjui huyu. Kakaangu mimi amefariki, ameniachia watoto hawa wawili. Si Wema pamoja na matatizo. Mimi huyu mtu sina taarifa juu ya huyu mtu mimi.
Shangazi, labda tu we baba hajakwambia, lakini mimi aliniita na akanitambulisha akasema huyu ni kaka yako wa kwanza. Amezaliwa na mama mwingine. Nikasema sawa, mimi mradi ni ndugu yangu, ni kakangu.
Wewe utafahamu taarifa za kaka yangu kuliko mimi?
Mimi ndo wa kwanza. Huyu mimi mdogo wangu hapo dada yangu.
Mimi simfahamu kabisa huyo mtu jamani. Sijui jamani.
Kwa hiyo shangazi unanisaliti, unasaliti familia yako.
Sikujui. Sikujui, mimi naogopa, sikujui.
Kaka kazi.
Unanisaliti shangazi.
Ngoja, hakuna haja ya kulia. Ngoja kaka. Hapa tumeitana kwa ajili ya suluhu ya haya mambo yaliyopo. Sasa ukilia tutafanya suluhu gani sasa?
Bana mjomba.
Hakuna sababu ya kulia bwana.
Ndugu yangu.
Basi kaka kazi, basi tu shangazi tu hajakuelewa. Wewe mwambie tu.
Ni familia yako shangazi.
Unajua kuna kitu kama kuna kitu kinakuja hivi. Yaani kuna kitu nakiona kinakuja. Kama huyu na Siwema kama wanafanana fanana hivi.
Kweli mimi mdogo wangu.
Kwa hiyo mjumbe, unataka kumaanisha nini? Unataka kusema mimi na huyo mtu ni ndugu?
Ni mdogo wangu, lakini shangazi kama hivyo haya.
Sijui, labda kama kwa sababu kuna washangazi wengine, labda mimi kakangu aliniachia matatizo pamoja na Siwema.
Kaeni tu. Kaeni tu.
Mimi huyo mtu sina maagizo juu ya mtu mwingine mimi.
Sasa shangazi huyu yani mimi nimekuwa mpumbavu niende tu mtaani kutafuta mtu tu aje kwa sababu eti nataka awe ndugu yangu.
Matatizo jambo hili usilichukulia kiurahisi jambo hili.
Shangazi, ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwanza nimefurahi kwa sababu sisi tulikuwa wachache. Tulikuwa mimi na Siwema. Sasa hivi tumeshampata ndugu mwingine shangazi. Tena kaja mwenyewe. Tuna nini hapa? Kwa hichi kibanda tuna mali gani hapa za kusema kwamba yeye aje aanze kulilia undugu na sisi? Hapana jamani.
Dada, unajua hili jambo ni kubwa. Linahitaji tutumie akili ya ziada ili tupate ufumbuzi wa hili jambo.
Ndio hilo ambalo nilikuwa nataka kuuliza. Nilikuwa nataka kuuliza wewe na mwenzio kuna matatizo yoyote? Unajua nimekuwa nikiishi kwa wasiwasi. Nikihisi kwamba pengine atakuwa anakusumbua. Maanake mama yake naye alikuwa hivi ananisumbua sumbua tu. Kwa hiyo sasa mimi siku zote nikawa na wasiwasi kwamba pengine wewe atakuwa anakusumbua. Ndio maana nikataka nikuulize nijue kama kuna tatizo lolote.
Tuko sawa, mimi sina tatizo nalo lolote.
Hamna tatizo kweli?
Sijajua, labda pengine uko off mood.
Basi tutasaidiana na mimi nitazidi kumrekebisha taratibu. Maana unajua simuona mfano hapa. Ameanza kukujia juu kabla hata sisi hatujazungumza, amekuja juu. Kwa hiyo wewe mvumilie. Sio kwamba ni mtu kwamba ana tabia mbaya, hana tabia mbaya. Lakini umvumilie. Nimekwambia unajua anafuata ile tabia ya mama yake. Sasa na mimi nikasema isije ikawa kijana wangu tayari amekwisha mkuta, lakini anaumia kimoyomoyo tu, anajikaza kisabuni. Ndio maana nikataka nikuulize uwe muwazi kwangu. Nilimvumilia. Wakikasirika hao wanakuwa wakali kweli.
Haina shida mzee wangu. Unajua hawa ni mama zetu. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tutafute njia sahihi ya kwenda nao. Wakati mwingine akiwa juu, unakuwa chini na maisha yanaendelea. Lakini tuko sawa na sina tatizo naye.
Basi mimi naamini kwamba hali tu itakuwa vizuri.
Wewe.
Sikiliza.
Niambie.
Yani pale umepatia kabisa.
Mstari umenyoka kabisa?
Yani umenyoka.
Unaona sasa?
Walifungusha wale biashara imeisha. Sasa sikiliza. Hapa tunazuga, rudi tena unalia kama mimi nilikuwa nakubembeleza.
Twenzetu. Lakini mambo yameenda vizuri. Fresh. Inasikitisha.
Kweli?
Hebu karibu kaa kwanza, tukae tuzungumze. Ili tupate muafaka. Hakuna sababu ya kuwa na hasira. Unajua mwanaume hataki kuwa na hasira. Anatakiwa na subira na uvumilivu. Dada, unisikilize. Ili jambo tunataka tutumie hekima na busara ili tupate suluhu ya kudumu kwenye hili jambo. Unanielewa vizuri? Kiukweli mimi marehemu kaka yako, kwa maana marehemu ya baba yao hawa watoto, alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Nafahamu sana jambo hili.
Unafahamu. La kwake ndio langu, langu la kwake. Lakini marehemu hajawahi hata siku moja kunambia kuwa ana mtoto nje kwa mwanamke mwingine. Hakuwahi kunambia. Lakini kibinadamu inawezekana aliniogopa mimi. Ukiondoa kuwa mimi rafiki yake, ni shemeji yake. Sasa aliona labda pengine ananisaliti. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu, na hasa wewe dada, ili jambo uniachie mimi, nilifanyie utafiti wa kutosha kabisa, ili tuje tupate suluhu ya kudumu. Nitakwenda kwa marafiki wake, ambayo mimi ni rafiki lakini wewe anao wengine. Kwa hiyo wale marafiki zake nitafanya uchunguzi kugundua kama kweli huyu mtoto atakuwa ni wa kwake, ana uhalali wa kubaki nyumba hii, tutakuja kuzungumza na atabaki, na kama haana uhalali ataondoka.
Huyu kaka mwenyewe mbona kama mtu mzima hivi, akikaa na baba si wanafanana jamani.
Mimi sitakwambia kila siku mzee wako mchawi.
Hayo maneno ya watu, yule mzee wala hana uchawi wowote. Mimi nakwambia hana uchawi.
Kila kitu changu utakuwa nakifanya wewe. Wewe umekwisha kuwa mwanangu.
Mimi nakushukuru sana kwa sababu unajua sasa hivi uaminifu ni jambo ambalo haliko tena dunia hii.
Nataka baadaye niitishe kikao ili tuweze kujua hii nyumba hapa, mazingira hapa tunaishi ishi vipi na wewe mwenyewe na pamoja na matatizo.
Siwezi. Mwanamume analazimisha hata vitu ambavyo mimi sivitaki. Kwa nini? Nimemchoka Tizo.
Matatizo jamani ananisumbua. Mara hataki kuuza nyumba, mara sijui anataka kodi. Kuna siku nimekuja kugongewa mpaka na dalali. Kumbe kabandika matangazo nyumba inauzwa, mimi sijui niko ndani.
Wewe ndo rafiki yangu hapa. Na mimi mule ndani siwezi kurudi. Clara. Nihifadhi mdogo wako.